Kocha wa Simba mpya amewaambia wachezaji wote anawataka kempu.
Ndio.
Sasa yule mchelewaji wa kempu yule amjaribu Pablo
Yule jamaa yule. Yule.
yule, si unamkumbuka yule mchelewaji yule kambini yule, maarufu
Na namjua yule. Hapo anakuja yuko hivi.
amjaribu Pablo.
Yuko hapa.
Pablo kasema anawataka wote kempu mapema, ana shughuli na Ruvu kwanza shooting.
Mapema kabisa.
Hivi
Ndio. Ndio.
hivi nakumbuka mechi yetu na Madagascar
Ilikuwaje?
Ipi hiyo?
Ya kwetu ya away.
Ya pili.
Substitutions zilifanyika, unakumbuka?
Ngoja twende.
Hii juzi.
Eh.
Hebu nituambie, tuambie.
Ngoja twende mzee wangu.
Dakika 61 kuna substitution, 72 sema substitution iliingia ile 72 waliingia watu wawili. Unaona umakini huo? Kwa dakika 72 waliingia watu wawili.
Maana ukiingiza wawili kwa pamoja unaua ile nafasi na kwa hiyo ni nafasi moja.
Na dakika 90 akaingia mtu mmoja. 72 hapo wameingia wawili. Kwa hiyo hiyo ni mikupuo mingapi? Mikupuo mitatu.
Kuna maestro, kuna maoni nimepewa na haya ni maoni ya Jemedari Said.
Ndio. Kazumani.
Nilikuwa nazungumza naye hapo kwenye simu.
Ndio.
Sasa amekaa anakula kuku.
Ndio.
Kwa ni moja kati ya wasikilizaji wetu wa Sports HQ, ametoa maoni yake, anaitwa Jemedari Said.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema ni msikilizaji
Ni msikilizaji maarufu sana.
Maarufu sana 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 sana.
maarufu sana.
Na anatuma sana message.
Anatuma sana message na ni msikilizaji wetu wa Sports HQ wa siku nyingi, mtoto mdogo tu.
Sana. Ndio, ndio. Wa siku nyingi, ndio. Ndio.
Sana sana.
Ndio.
Anasema yeye analiona kosa ni la fourth official
Ndio.
Ndio.
kwa sababu mchezaji kuingia uwanjani ni mchakato
Ndio.
Ndio.
na fourth official yuko pale pamoja na majukumu mengine, ili ndio jambo lake kuhakikisha ana control mabenchi ya pande zote mbili,
Kusimamia huo mchakato.
Ndio.
kuhakikisha hizi sabu zinazofanyika zinafanyika kwa usahihi, na yeye anapokosea huwa analimwa na mechi commissioner.
Okay.
Anasema hapa Tanzania imewahi kutokeza kabla ya COVID, mwamuzi fourth official amewahi kuruhusu wachezaji wanne kuingia, sabu nne kufanyika, yeye akawajibishwa.
Ndio.
Kwa hiyo maoni yake yeye ni kwamba yeye ndio alipaswa kuwaambia Kongo kwamba wakubwa, kwa mujibu wa taratibu hizi sabu tatu mmemaliza, hapa mlichobakia nendeni mkale kuku.
Mshapeli. Na mchezaji ametoka pale
Anasema timu haiwezi kuhukumiwa. Maoni yake huyu msikilizaji wetu, timu haiwezi kuhukumiwa kwa kufanya sabu nyingi kwa sababu anaye control mchezo aliruhusu.
Ndio.
Ni sawa na kuwa na makosa yametokea uwanjani, mwamuzi hakuwa punish, hiyo ni advantage ya timu husika. Kwa hiyo haya ni maoni ya msikilizaji wetu mkongwe wa Sports HQ
Ndio. Ndio.
Jemedari Saidi.
Jemedari Saidi, msikilizaji wetu ndio
Ndio. Ndio.
Maoni yake hapo.
amenipa maoni yake haya
Mimi hapo kwa kuongezea. Kiongozi hivi ikitokea mchezaji
ambayo nilikwambia kabla Sudi haujaenda, kuna makosa mawili yatakuwa yamefanyika hapa ambayo mtazamo wangu unabaki pale pale.
Ndio.
Yaani mimi kosa moja halijawahi kufuta kosa la pili.
La pili kabisa.
Kongo wanafahamu taratibu, wanatakiwa kufanya sabu za wachezaji watano ambazo zinapaswa kufanyika ndani ya awamu tatu. Kitendo cha wao kuzifanya hizo sabu kwenye awamu nne ni kosa kikanuni. Huyu fourth official ambaye anapaswa kusimamia haya mabenchi ya ufundi yafanye substitutions za wachezaji watano kwenye awamu tatu, kitendo cha yeye kuruhusu sabu zifanyike kwenye awamu nne na yeye pia ni kosa.
Kosa, yeah.
Asante.
Hayo ni makosa mawili. Umeeleweka. Hivi ikitokea kiungo mkongwe, ikitokea mchezaji ana kadi mbili za njano. Inategemea, kwa mfano kwenye ligi yetu, ligi kuu Tanzania bara, mchezaji akiwa na kadi ngapi haruhusiwi kucheza mechi ijayo? Tano.
Unakumbuka kwanza wakati ule, unakumbuka nani Kagera Sugar yaliwakuta walivuliwa matokeo ile.
Na ndio nataka nije huko.
Simba walivuliwa matokeo na Kagera.
Kagera. Kumchezesha mchezaji ambaye alikuwa na kadi haruhusiwi kucheza.
Na kadi
Yanga na Coast.
Huu si mchakato ambao kama huu unaonekana kwa sababu
Ilikuwa ni ya Cannavaro nadhani.
Ndio.
Azam Mbeya City.
Azam na Mbeya, kitu kama hicho, na wengine watatukumbusha.
Tofauti ya haya makosa, kwa sababu hili moja linaonekana kubwa mpaka mtu akapokonywa ubingwa. Hii inaonekana kwamba atapewa adhabu. Tofauti ni nini?
Kinyumbani ungeacha kwanza. Haya yanayohusiana na mpira wetu hapa.
Kinyumbani.
Kinyumbani.
Kinyumbani, nadhani hiyo usizungumzie. Tunaweza kuchagua. Tutoke huku yani.
Kinyumbani.
Kinyumbani hapana. Labda kama una mfano wa Ulaya.
Wa Ulaya. Okay. Mimi nataka kujua kwa mfano huko kwa Ulaya. Mchezaji EPL, mchezaji akipewa kadi tatu tano mfululizo.
Nia yako ni kusema kwamba mbona kwenye ishu za kadi ni tofauti kosa lake, ina maana huyu hawa wananyang'anywa ushindi.
Yes.
Bado tunarudi pale pale, ni kanuni tu. Kanuni zinasema kwenye issue ya kadi tunyang'anywa ushindi. Kanuni hizi zinasema huku zimeandikwa kanuni, kwa hiyo ina maana tunakwenda kwa mujibu wa kanuni.
Okay.
Umeelewa? Au tulikuwa tunataka kuhisi labda ili kosa ni kubwa sana, ili ndogo, labda Yanafanana.
Mimi naona yanafanana. Naona
Ndio maana mimi sikudraw conclusion.
Umeona eh?
Nilichokisema ni swala la kikanuni. Unajua kanuni za FIFA zinasemaje? Mtu akikiuka badala ya wachezaji tatu, awamu tatu, yeye akafanya awamu nne au tano.
Adhabu yake yani. Yeah. Nakuelewa.
Nisema hili ni jambo la kikanuni. Sasa tunachukulia watu kama hisia kwamba unajua ilifanyika hiki ni kitu kidogo. Hili si jambo la kikanuni na wao wamevunja kanuni.
Ndio.
Kanuni zinasemaje mtu akivunja?
Tusimamie hapo.
Simamia hapo hapo.
Eh?
Unahitaji kufanya conclusion. Japo kanuni hazisemi kama unanyang'anywa ushindi.
Na iko very clear.
Haijasema.
Iko very clear.
Haijasema.
Wenzetu walishavuka huko. Of course kwa kwetu hapa, kikwetu kwetu hapa ndio ungesikia.
Ungekuwa kwa moto.
Na pia ingekwenda utaratibu.